Parachichi. Bora ndizi.
Haya, tuseme ndizi.
Lakini pia
Mhm.
sijui msemaji wetu wa kituo wakati anaongea ameongea uhitaji wetu ambao ni mkubwa kuliko uhitaji wote,
Mm. Mhm.
Nilisahau kurudia jamani.
na
Nilisahau.
kuna uhitaji mmoja mkubwa, inawezekana alisahau, inawezekana tu aliogopa kuongea, maana tunaposema ni mkubwa ni mkubwa kweli.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Tunakaa eneo hili hapa.
Ndiyo.
Miaka ile ya 2010 tunahamia, tulikuwa ni peke yetu.
Mm. Mm.
Sasa hivi watu wameongezeka, lakini hata kipindi kile tulizungusha uzio wa waya,
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
tukawa unang'olewa, wanakuja watu wanaiba, wanatoa ile simenti chini, wanakata kwenda kuuzia watu wengine.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kurudishia rudishia.
Mm.
Sasa hivi watu ni wengi.
Ndiyo.
Usalama wa kituo nikimaanisha watoto, watendakazi na vyote vilivyoko humu ndani
Mm.
vinahitaji sana uzio.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tukiliwaza sana hili na nimeliona tu kwako mtumishi wa Mungu, nashindwa kutamka kwamba ni nani, maana umetaja, umegusia sehemu nyingi.
Mhm. Mm. Mm. Yeah, tumia tu Dennis.
Sasa niseme tu kwamba ni nabii au niseme kwamba ni mtume, ni mchungaji, unisaidie au nisaidie tu basi, nitatumia hilo la utumishi.
Ndiyo. Mm. Tumia tu mtumishi. Tumia tu mtumishi. Yes.
Kumbe tuko pamoja, maana mimi ni mtumishi mahali hapa.
Ndiyo. Amen, amen, amen.
Basi nilikuwa natamani kwamba yani hata kama mtu angetusaidia tukaanza kaukuta kutoka labda pale mpaka hapa, ili tuendelee mpaka tumalize, tutakuwa tumepata usalama mzuri kwenye kituo.
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Maliza. Mm.
Sio usalama tu, lakini pia watu kwa sababu wamekuwa ni wengi, tutakuwa tumedikoleti eneo letu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kulizungushia uzio ni kulipamba, kulizungushia uzio ni kulipa heshima.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatamani, yani sasa hivi ndio shauku ya moyo wetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mtumishi wa Mungu, tusaidie tunawe kwa hilo, kwa sehemu ambayo Mungu atakujalia, kama ni kupitia kwako, kupitia kwa kanisa, kupitia marafiki wa ndani na nje, Mungu tu akakuguse tu.
Naam. Mm. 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 Amina.
Amina.
Amina, amina. Na mmeipiga hesabu labda mnahitaji tofali elfu ngapi na nini?
Hatujapiga hesabu, lakini nafikiri ni rahisi tu kupiga hesabu kwa mtu aliyeenda shule.
Hesabu. Okay. Ndiyo. Ndiyo.
Tunapozungumzia ekari 15 ni rahisi tu kujua uzio wake utakuwaje, kwa sababu utaenda na hizo nini 70 70, 70 70, utajua kwamba nini mita moja inahitaji matofali mangapi, na je ukuta kwenda juu unahitajika mangapi?
Mm, okay. Aha. Ndiyo, ni kweli. Mm. Mm. Mangapi? Ndiyo. Ngapi? Mara 15 hizo. Okay.
Kwa hiyo utajikuta kwamba mtu mara 15.
Mara 70 mara 15.
Kwa hiyo tutakuwa tumeshapata tu hesabu, ni hesabu ambayo ni rahisi rahisi sana.
Okay. Ya, naelewa. Naelewa. Okay. Kwa hiyo kumbe ninyi hamko chini ya kanisa fulani.
Hapana.
Hapana, ni non government organization, ni NGO, ni taasisi tu ambayo imesimama kuisaidia serikali.
Okay. Okay. Ndiyo. Ndiyo, nakuelewa. Okay. Vizuri sana. Basi mimi nimelipokea hilo.
Ndio.
Acha niende nalo. Alafu tutajua cha kufanya.